Halo, ni caretaker hapa. Nimekuja na masharti mpya za ploti. Sasa sharti la kwanza ni hizi ni masharti mpya nimepewa, yafaa niwapee. Hakuna kuleta watu zaidi ya watatu kwa ploti. Unajua kuna watu wengine ni wanene sana. Sasa wakikuja kwa ploti wa hiyo weight yao inaharibu nyumba. So maximum ni watu watatu kwa kila nyumba. Na in case mkuwe wengi, mkuwe zaidi ya watatu, hawa wengine basi itabidi wakae nje. Wakae tu nje, wakitaka kuingia wana exchange, unaona? Kama ni ngumu pia mtu anahama tu. Kama anaona hizo masharti ni ngumu, unahama tu. Na ukumbuke ukihama haturudishangi deposit tafadhali. Haturudishangi deposit. Na kama umeharibu kitu kwa hiyo nyumba itabidi umeilipia tu, kwa sababu kishatoa vitu zako zote before tufungue main gate, itabidi kwanza tuangalie kama kuna kitu umeharibu. Ukiharibu kitu unalipia hapo ndio utoke. Haya, kitu ingine, hakuna kusneeze ama kukohoa kwa hiyo nyumba. Unajua kuna watu wengine wana sneeze vibaya na pia wengine wanakohoa vibaya. Sasa kama unataka kusneeze ama kukohoa, itabidi unatoka nje, una sneeze ama unakohoa. Hizo kusneeze na kukohoa zinaharibu nyumba sana. Ya, sasa tukisikia tu umesneeze ama umekohoa ndani ya nyumba, itabidi tumekuhamisha with immediate effect. Hiyo iko sawa? Ah, ah, hiyo hakuna kupinga, ni masharti yenye iko. So lazima tu ifuate. Hizo ni masharti zenye ziko. Unaona? Haya, kitu ingine, stima ni ya TV na lights peke yake, mambo mengine hakuna. So kwa kila nyumba tutaweka cutout. No, si unajua stima mnalipa pamoja na rent. Sasa tumegundua kuna watu wengine wanatumia hiyo stima vibaya. Wengine wako na coil za kuchemsha maji, hizo za kupikia hizo. So hata kupiga pasi imepigwa marufuku. Kama unataka kupiga pasi, ununue pasi yako ya makaa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kama ni ngumu, kama kuna mtu ako na connection hapo kwa ploti, basi atafute boyfriend wa Kenya Power. Ndio tuone kama anaweza tuchezea chini ya maji, tusikuwe tunalipa stima ni sawa. Lakini kama hakuna mtu anaweza kuwa na boyfriend wa Kenya Power ama girlfriend, hiyo itabidi tu mmevumilia hivyo. Yeah, so hizo ni masharti zenye ziko kwa saa hii, na kama kuna mtu yote ako na shida ni kuhama tu, haina story mingi. So hata in fact ukitaka kuhama unatupea 3 months notice, alafu unalipia miezi 4. Yeah, 3 months notice na unalipia miezi 4, alafu ndio mwezi ya tano unahama. Oh, sawa sawa. Haya, so no, tusianze kusumbuana. Hizo ni masharti ziko. So kama unataka kuhama unipe notice, alafu lipie miezi 4, alafu uhame. Haya, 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 haya. Kuweni na usiku mwema. Okay, wacha nipigie pia wengine, ama waambie watu wote wa ploti. Si umeelewa hiyo story? Ambia kila mtu hapo kwa ploti. Okay, bye.